JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Safi sana, ni ndani ya Amplifier za JPS Online TV, na sasa tumekwenda kupata ndugu yetu anaitwa Rodrigo, ni mchezaji maarufu sana kwenye mazingira yetu haya tunakwenda kuyaishi hapa mjini. Na jambo la ungwana jamani, ndugu mtazamaji, uweze kusubscribe, like na comment channel YouTube yetu. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Na leo tuna mgeni wetu kijana kama unavyomuona hapo kwenye kamera, na kuomba uendelee kusikiliza kile ambacho atachokwenda kutuambia. Mambo vipi Rodrigo?
Haya, safi brother.
Unaendeleaje?
Binafsi niko poa.
Uko poa? Tunaona sasa hivi kidogo jina lako limetamba sana mtaani, kila mtu anakuongelea kulingana na taaluma yako au tuseme kipaji chako cha uchezaji mpira, na sijui unavaa namba ngapi?
Huwa navaa namba 10.
Wewe unavaa namba 10. Unachezea timu gani labda?
Nachezea D1 Umoja.
D1 Umoja. Hiyo ni timu ya namna gani? Labda mtu akitaka kuijua D1 Umoja ni timu ya namna gani kama unavyoijua?
D1 ni timu kubwa brother.
Kweli.
Yeah.
Na wewe unahisi kwamba kucheza D1 ni level yako au vipi?
Yeah, nahisi ni level yangu.
Kweli kabisa. Ukitajika labda kuna katimu fulani huko kana kuhitaji kusajili, unaweza ukakubali hata kama wakikuwekea kitita cha kutosha hapo. Kwa mfano kuna timu moja hivi wanaita timu ya kule Tuve, wakikuhitaji unafanyeje?
Hapana, siwezi nikae.
Huwezi ukaenda hata kama kitita kimejaa hapo.
Siwezi.
Safi sana kabisa. Hebu tuambie wewe ni mchezaji wa aina gani kwa mazingira ya hapa kwetu? Unahisi kwamba namba yako kuna mwingine ambaye yuko mbele yako?
Kwa timu pinzani au timu yangu mimi?
Timu zote, yani timu zote hapa kuna namba 10, kwa sababu umesema unavaa namba 10, si ndio? Kuna namba 10 wa timu nyingine ambayo unamuona huyu yuko zaidi yangu au huyu yuko zaidi yako. Sema kweli tu.
Ya inategemeana.
Okay.
Binafsi inategemeana.
Now.
Na sio kila mara ndio huwa napata nafasi ya kwenda kuwatizama timu pinzani.
Okay.
Kwa hiyo inakuja ni vigumu kuwaelewa na ni changamoto kubwa sana mimi kumjua.
Okay.
Yeah.
Lakini wewe unavyowaona na kuwasikia, unawaona wanakuwa ni wachezaji wa aina gani? Kwa sababu kuna zile mechi unaweza ukaenda ukashuhudia kabisa ukasema yule mbona kama anataka kunifanania hivi, vitu kama hivyo.
Ya ubovu wa bahati ni vile nishatanguliza, huwa siendi sana kuangalia.
Uendi kuangalia.
Ni mara chache sana huwa naendaga, lakini sio sana.
Sawa sawa kabisa. Lakini wewe unajisikiaje? Kwa sababu kuna mechi iliyopita juzi, kila mtu alikuwa anasema Rodrigo ameshindwa kuingiza penalty. Ile kitu wewe uliichukuliaje?
Binafsi ile kitu ndio kwa upande wa mashabiki lazima iumize, kwa sababu ukiangalia kwa nafasi nyingine ni mimi ni mtu ninayetegemewa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lakini mimi kwa utathmini wangu mimi yale ni matokeo ya mpira.
Ndio. Okay.
Sio kwamba nienda pale tu kwamba nikataka mimi nikose, hapana.
Yes.
Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni kuweka kwenye nyavu ili mradi mengine yaendelee, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakujalia ikawa vile.
Yeah. Okay. Siku ile unaamini kwamba ulilala, unahisi ulilala kabisa, ulipata usingizi vizuri?
Sana kwa sababu kulala wakati nimefaulu game.
Unajua kuna zile stress za kuona sawa tumefaulu, lakini mbona mimi nimepiga hivi kaenda out. Lakini of course nashukuru kwa sababu umesema ulilala. Tujue kama ni ukweli
Ndio kweli.
ulilala.
Nililala kabisa.
Sababu kuna watu wanasema Rodrigo bwana baada ya mpira kumalizika tumeona analia, tumeona sijui kuna kitu gani gani kilikuwa kinapitika pale. Sasa sijui kama ndo ukweli wenyewe.
Ya baada ya game, baada ya ushindi ni kweli.
Yeah. Ni kweli kwamba kuna machozi yalidondoka.
Kabisa, lakini hayakuwa machozi ya huzuni.
Okay.
Yalikuwa ni machozi ya furaha kwa sababu ni muda mrefu toka mwaka 2021 tulichukua kombe, na huo mwaka tukawa tumefika finali, tukawa tumetolewa na timu ya Club United.
Furaha. Ndio. Okay.
Baada ya hapo kufika kwetu finali ikawa ni changamoto sana. Kwa mwaka huu hapa Mwenyezi Mungu akatujalia tukawa tumefika finali.
Okay. Yes.
Sasa nilikuwa na furaha sana.
Sawa. Kwa hiyo unajisikia vizuri sana. Na wewe ni mara ya ngapi umeifikisha timu yako fainali?
Hapa ni mara ya tatu
Mara ya tatu. Na umechukua vikombe vingapi ndani ya hizo mara tatu?
kikombe kimoja.
Kikombe kimoja. Of course ni kazi nzuri. Unamaanisha kwamba mara hii ndo ya tatu au ndo ya nne?
Ndio ya tatu.
Mara hii ndo ya tatu.
Ina maana ni mara mbili, moja ukafeli, nyingine ukachukua.
Moja nikafaulu.
Na kuna kitu kimepitika pale uwanjani wakati mnacheza. Tuliona kocha amemtoa ndugu yetu namba 11 yule kijana mmoja mzuri sana hivi, lakini ana kimo kifupi, Emedi alitoka uwanjani.
Emedi. Ndio.
Baada ya yeye kutoka, dakika chache zilipita akaumia nani namba 7 yule Lebo akaumia.
Lebo.
Wewe mle ndani ulikuwa na hali gani? Kwa sababu kila mtu alianza kuangalia wewe. Akasema huyu kocha mbona amemtoa Emedi mapema hivi? Alafu baadaye kidogo Lebo naye akawa ameumia. Sababu watu walikuona umebaki peke yako. Wewe ulijisikiaje?
Binafsi kwanza mimi ndugu zangu wachezaji na waamini, akitangulia mmoja ni sasa ametubeba sisi wote.
Yes. Okay.
Kwa mmoja akianza ndio kama ambaye anayetoka nje.
Yeah. Ndio.
Na kitu kingine,
Yes.
hayakuwa matarajio yetu kwamba endapo inaweza ikatokea dogo kaumia hapa.
Yeah.
Zilikuwa ni hesabu za kocha. Amefanya hesabu, akafanya hesabu, akatoa, akamtoa Griezmann, akawa ameweka Ilembo.
Aha. Yeah. Yeah.
Hakutarajia kama ile tu swala lingine linaweza ikatokea la dogo kuumia, lakini ikatokea, ikabidi tena afanye hesabu hivyo hivyo.
Dogo kuumia. Sawa.
Na ni kweli ilikuwa ni changamoto kwa sababu na ile game ilikuwa ni tough kidogo sasa.
Yes, yeah, of course. Watu tuliona.
Lakini Mwenyezi Mungu atujalie bana, tukawa tumepata ushindi.
Mkapata ushindi. Lakini kwa namna moja au nyingine hakuna namna ambavyo ulimlaumu, kwa sababu mashabiki huku nje walilaumu kwa nini kocha amemtoa jamaa Griezmann mapema namna hii, wakati mchezo mgumu na wale ndo wachezaji ambao wanategemewa pengine wanaweza wakawa wanawatishia upande mwingine. Hakukuwepo na lawama fulani, labda kocha akafanya hivi, labda asingefanya vile. We kama nahodha ulikuwa unasikia watu wanasemaje, au wachezaji baada ya mechi walisema nini?
Mimi kwa upande wangu sikumlaumu kocha kwa sababu yeye ndo anayetusimamia na yeye ndo anayetutizama.
Yeah. Okay. Haya.
Tunapokuwa mle ndani uwanjani sisi watu jioni sana.
Safi sana.
Kwa tunaona makosa madogo madogo, lakini yeye ndo anaona zaidi.
Okay.
Kwa mpaka imefikia hatua kwa yeye kufanya hesabu, inamaanisha ameona madhaifu fulani.
Ndio. Madhaifu ya.
Kwa ndo maana kufanya hesabu, ile hesabu aliyoifanya ikasaidia baadaye, lakini bahati mbaya hesabu ya pili ndio haikuja kusaidia, lakini hesabu ya kwanza mimi naona ilikuwa na mshangao.
Aha. Ndio. Ilikuwa kidogo. Okay, sawa. Na cha mwisho kabisa kuhusiana na mechi ile iliyopita, kuna watu walisema kwamba D1 mlipiga goli lakini halopiga mpira mwenyewe hakujua kama ni goli. Hata wachezaji na wenyewe hawakuelewa ni goli. Refa hakuelewa ni goli. We hii kitu unaisemaje? Kwa sababu kuna mpira ulipigwa ukaingia kabisa, ile ulipiga kwenye goli la nyuma lile ambalo limeshika nyavu. Sasa nyie mlokuwa mle ndani, hakuna kitu ambacho mlipata labda kusema ile ni goli au refa hakuona au sisi wenyewe hatujui kulingana na mazingira yetu, labda kuna mazingaombo fulani alipita hapo chini, au wewe hukujua kabisa kama hicho kitu kilitokea?
Kwa upande wangu, maana mimi nilikuwa karibu na tukio na lile alikuwa goli kwa sababu lilipita kwa nyuma.
Yes. Ilipita kwa nyuma.
Lilikuwa kwenye mlingoti wa nyuma, afu likawa limerudi kati.
Okay.
Ile niligusa chap chap basi kwa haraka papa.
Ehe. Kweli.
Limerudi. Sasa watu wakafikiri labda ni goli.
Ni goli.
Lakini haikuwa.
Sababu ilitokea kwenye hata penalty. Kuna penalty ilipigwa tena, nyewe ndio mlipiga. Wengine walifikiri labda haikuingia sababu ilipiga kwenye mlingoti wa nyuma. Kwa hiyo unaaminisha watu kwamba lile
Alikuwa goli.
ilikuwa sio goli. Kwa hiyo ushindi wenu ulionekana pale kwenye penalty.
Lakini
Sawa kabisa. Okay. Tukiachana na mechi iliyopita, hapo mbele kuna mechi ambayo ndo unasemwa sasa huko mtaani kwetu kwamba Rodrigo sasa hapa tunataka tumuone yeye kama nahodha amewafikisha timu yake fainali, lakini ngoja tuone sasa kitakachoendelea kati ya DE Umoja na Alliance, wale watu wa The Fox. Wewe unatuambia nini mashabiki zako, unawaambia vitu gani ambavyo unaweza ukawatia moyo?
ya unajua ni muda mrefu kweli kama nilivyosema, tuna muda tujafika finali.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo tumejiandaa sisi kwa upande wetu wa wachezaji tunajiamini, na sina shaka kabisa nahisi ili kombe lazima litakuja hapa hapa
Yeah. Yaani mashabiki wajue ukweli kwamba kombe tunalisogeza upande wa DE. Kweli.
kabisa.
Wewe kitu gani kinakufanya uwe umejiamini kusema hilo?
Unajua mzee, kitu ambacho kinachonipa mimi nguvu ya kuongea yote,
Yeah.
Ninapofanya mahesabu ya mambo ya nyuma kidogo,
Mm.
nakumbuka huyu jamaa ashanipiga mara tatu.
Kweli.
Sasa
Amewahi kukutandika mara tatu huko nyuma.
ya kwanza alinitoa kwenye 16 kule Electro,
Ndio?
ya pili akanitoa nusu fainali hapo, akanitoa kwenye 16 kwenye zone ya 14, na ya tatu akanitoa nusu fainali Etro.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni swala ambalo mimi kidogo linanipa
Okay. Changamoto.
changamoto, afu kuna kanguvu fulani hivi
Aha. Kana kutoka.
kananiingia, sio kananitoka, kananiingia kwa sababu nahisi nitaenda kupambana maradufu ya zaidi ninapo tangu nilipokutana naye ninapambana sana, nahisi kama vile nitazidisha zaidi ya pale ili mradi ushindi uweze kupatikana.
Aya. Mm. Ndio. Sawa sawa. Okay. Lakini pia tumeweza kuwaona timu nzima asubuhi mkichangamka kabisa, mnapiga mazoezi, tunaona kila mtu anajali kuweza kuelewa kwamba hapo mbele kuna kitu kinakuja. Na ukilinganisha na kikosi chako, tunasikia Lebon kwamba hayupo fiti mpaka saa hizi. Wewe unaonaje ukimkosa kwenye hiyo mechi?
Kwanza hayo ni maneno tu ya watu.
Ndio.
Sasa hivi dogo ashakuwa vizuri.
Iko sawa. Kwa hiyo unatutia moyo sisi mashabiki tuelewe kwamba dogo yupo.
Yupo.
Na mchezo utakuwa sio mgumu kivile, lakini utakuwa mzuri kwa sababu mnategemewa kwamba mtafunga.
Ya, uhakika huko.
Kweli kabisa.
Hamna timu ambayo inaendaga uwanjani tu kwamba kafungwa.
Tunaenda kufungwa eti.
Ipo.
Ehe.
Kwa hiyo sisi wote tunatoka nyumbani tunaenda kutarajia tunashinda.
Okay.
Ila kuna mapambano fulani sasa.
Sawa sawa. Vipi kuhusu sufuria? Sufuria yenu ikoje au nyie mnamtegemea Mungu? Sababu kila siku tunaona mkitaka kuanza mechi mnapiga magoti, labda sijui mnainama, mnainuka. Hiyo staili inatokana na nini? Kwa sababu hatujawaonaga mnafanya hivyo.
Ni swala la kukubaliana tu, yaani tunafanya kitu gani, tukiingia uwanjani tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Ehe.
Ni amsha amsha. Mashabiki wanapoona kile kitu na wanakuwa na amsha amsha fulani ndani ya moyo wao, kwa hiyo wanakuwa na imani fulani.
Amsha amsha. Eh. Ah, okay. Sio kwamba mnaabudu kitu fulani au mnafanya vile kwa kuamini kitu fulani kitatokea. Okay, ni amsha amsha tu. Safi sana ndugu mtazamaji, tunaendelea kumsikiliza ndugu yetu Rodrigo kutoka kwenye timu yetu ya huyu hapa ni nahodha wa timu na leo ameamua kututembelea sisi TV ya JPS Online na amekwenda kusema mambo makubwa mazuri ya kuweza kutia moyo, lakini tumpe nafasi ya dakika moja labda awaambie mashabiki sasa kwa kile ambacho kinachokwenda kusubiriwa kwenye tarehe za 13 Mei ya mwaka huu 2025. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu uweze kuwaambia mashabiki kitu chochote ambacho unatamani kuwatia moyo. Karibu.
Sawa, asante.
Yeah.
Kwa upande wa mashabiki zetu wenyewe wajiandae, kwa sababu kama ni kujiandaa na sisi wachezaji tushajiandaa.
Yeah. Okay.
Na tunapotoka hapa nyumbani tunaenda uwanjani, tunatarajia kombe hili tunakuja nalo sisi.
Mm. Sawa sawa.
Na support yao tumeiona toka mwanzoni mpaka sasa hivi.
Ndio.
Binafsi nashukuru sana, na ningeomba waendelee kuwa kama hivyo walivyo sasa hivi, na popote walipo natumaini tuko pamoja, ila tuelewe matokeo ya mpira kwa yapoje.
Okay. Ndio. Mm. Yeah.
Kwa yote inawezekana, hata na wao kule pia wamejiandaa kama sisi tulivyojiandaa.
Okay. Yeah, of course.
Na tunacheza na wenzetu wanaume bana.
Yeah.
Sio kwamba tunacheza na wanawake.
Ndio, yeah. Sawa sana.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini imani ipo kabisa, ushindi lazima.
Ushindi lazima D1. I say. Safi sana, tunashukuru ndugu Rodrigo. Naamini tutakwenda kukupata tena baada ya michezo au baada ya mchezo ambao mnatarajia kucheza tarehe hizo ambazo nimezitaja hapo nyuma. Lakini pia tumeshukuru kwa kuweza kuja na kuweza kuwatangazia mashabiki wote walioko nje na ndani waweze kuelewa kwamba jamani, tarehe 18 ushindi lazima. Kwa hiyo karibuni sana kwenye viwanja vyetu vya hapa mjini kuweza kuangalia timu yetu pendwa ya D1 pamoja na Alliance wanasema. Kwa hiyo ndugu watazamaji, tumekwenda kupata habari kamili kabisa kutoka kwa mchezaji wetu, lakini kubwa zaidi uendelee kusubscribe, comments na kushare pamoja na kulike ya YouTube channel yetu. Ulikuwa nami MC Zubi. Asante sana ndugu Rodrigo, karibu tena.
Asante.
Haya.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.